Nilifikiria kwenda naye nyumbani na huku nilikuwa naomba sana asiweze kurudi, maana Neema nilimwambia kwamba sina mke kabisa. Mara baada ya kuwa nawaza na sipati suluhisho, niliamua kwenda kwa rafiki yangu kusudi anipatie ushauri. Ushauri alionipatia aliniambia kwamba nikae naye hapo mjini kimya kimya na laini zote za simu nizitoe hewani na huko nyumbani nisitoe kabisa taarifa yoyote ile. Ushauri wake niliupokea vizuri na kisha nikaufanyia kazi. Tulianza kula bata wiki kama moja hivyo mfululizo bila kwenda kazini, mpaka pale nilipoona kwamba nilikuwa nimebakiwa na shilingi 50,000 tu. Mara baada ya wiki moja nilianza kuzoea, japo nilikuwa narudi nyumbani haraka kweli kweli kumwahi Neema. Tulikaa mpaka mwezi mzima ukawa umekatika. Sasa ndipo siku moja wakati natoka kazini nilikutana na tangazo la kupotea kwa Neema, na yeyote atakayefanikisha kupatikana kwa Neema anapewa dau la shilingi 500,000. Nilishtuka kweli kweli na kisha nikawa nimekaa kimya tu bila kumwambia. Tukiwa tunakula, ghafla redio ikaanza kutangaza kwamba Neema alikuwa amepotea na atakayemuona atoe taarifa kituo cha polisi. Kwa kuwa hata tangazo nilikuwa nimeliona barabarani lilikuwa na picha yake, nilimwambia kwamba sitoke ndani kabisa mpaka mambo yatakapokuwa sawa sawa. Nilishika tu kisimu changu na kutaka kumpigia mama, lakini roho ilikuwa na sita kweli kweli. Mara baada ya siku kama mbili hivi sasa nikarudi kwa rafiki yangu na kisha nikamweleza msala mzima mwanzo mpaka mwisho. Wakati tunapiga story tu na rafiki yangu, ghafla tukaona polisi walikuwa wanakuja na walikuwa wamebeba bunduki, walikuwa wanamuulizia Neema. Tuliwajibu kwamba tumjui kabisa Neema na pia ni wageni katika eneo hilo. Waliingia ndani na kisha walichungulia na baadaye waliondoka zao. Nilitetemeka kweli kweli na kisha nikamwambia mwana kwamba kama leo nitabahatika kupona na janga hili, basi usiku narudi nyumbani kabisa. Nilikaa mpaka giza lilipoanza kuingia, ndipo sasa nilipoanza kurudi tena nyumbani. Neema usiku ule alishangaa kweli kweli kwa nini nilikuwa nimechelewa sana kurudi, kwa sababu haikuwa kawaida yangu kabisa kuchelewa kurudi kama hivyo. Sikutaka kabisa kumwambia ni kitu gani ambacho kilikuwepo, bali nilimpatia busu na kisha nikamwambia tunampenda. Tulikula chakula na kumlango alikuwa amefungwa kweli kweli. Mara baada ya chakula sasa nikamwambia jiandae kwa safari ya kwenda kijijini huko nyumbani kwetu. Alifurahia kweli kweli kusikia kauli hiyo. Tulijiandaa na kisha kila mmoja alivaa maski pamoja na mzura kusudi kujikinga na corona, lakini pia kusudi kujificha sura zetu. Safari ilianza na kisha tulifanikisha kukata tiketi. Tulipanda basi na kisha safari iliendelea tu. Tulipofika njiani, moyo ulianza kuniperepeta kweli kweli, na kwa nilikuwa nawaza itakuwaje kwa sababu sijatoa taarifa yote kule nyumbani, na kwa kuwa pembeni nilikuwa nimepakana na msukuma ambaye alikuwa anapiga kelele kweli kweli, sikuwa napata hata hamu ya kupiga simu. Mida ya saa 10 za jioni tulishuka na kisha tulipanda bodaboda mpaka karibia na nyumbani. Tulitembea kwa mguu kama dakika 5 hivyo, na huku Neema alikuwa na furaha kweli kweli. Nilipokaribia nyumbani ilikuwa ni kama siamini hivi. Nilikutana na mama yangu akanikumbatia na kisha akatupokea mizigo. Tuliingia ndani na kumkuta mzee yupo alikuwa anakunywa tu kinywaji chake. Tuliwasalimia na kisha akaniuliza kwamba huyu alikuwa ni nani. Niliganda kama dakika moja hivi bila kujibu. Mara baada ya kuulizwa swali kama hilo, Neema aliinamisha kichwa chake chini na alikuwa anaonekana mwenye aibu kama kunguni aliyemulikwa na mwanga hivi. Nikiwa najiandaa tu kutoa majibu, mzee akaninyoosha kidole kama mwalimu wa zamu awaonyavyo wachelewaji hivi. Nilimeza mate kidogo na kisha nilifumba macho kidogo na kumwambia kwamba huyu alikuwa ni mke wangu. Mke wako? He, mke wako? Ndiyo baba. Alinyanyuka kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia kama mtu aliyekalia kaa la moto na alikuwa anataka kunisogelea. Neema alidoa tu na kutoa macho nje kama mjusi aliyebanwa na dirisha, na huku alikuwa ametoa meno nje kama mtu anayetaka kudungwa sindano na daktari. Alipoanza kunisogelea, Neema alikimbilia nje kama mbuzi aliyekamatwa na kula mazao ya watu, na huku alikuwa anashangaa kweli kweli. Na kutokana na kelele hizo sasa baba mdogo aliwasili nyumbani na kisha alimkuta mzee alikuwa amepata hasira kweli kweli mithili ya mbogo, na alikuwa anatetemeka kama fundi cherehani. Ama kweli siku ya kufa nyani wanasema kwamba miti yote huteleza, na mficha ugonjwa kifo huwa kina maumbua. Jipu la kwapani waweza kulificha, lakini kamwe la usoni haliwezi kufichika. Baba mdogo ambaye alikuwa na sauti kubwa kama ngoma ya bendi alimtuliza mzee mpaka akawa kama maji ya mtungi. Mama naye sasa hakunitupia bega, bali aliongoza gurudumu ipasavyo kabisa pamoja na baba mdogo mpaka mzee akawa amekubali, lakini alikubali kwa masharti. Siwezi kukubali kufungiwa huduma za kanisa kwa kuruhusu mke wa pili. Kama wataishi basi ni juu yao, na mahali pa kuishi sihusiki kabisa mimi.
Neema aliweza kusikia kabisa kauli hiyo, alishtuka na kisha alizungumza. Ina maana kwamba una mke mwingine? Hapana, mimi sina mke mwingine. Na kama ningekuwa naye si ungemuona humo ndani jamani. Sawa bwana. Usijali kabisa bwana, huyu mzee hana shida kabisa. Sema kisha pata ya moto wanakuwa hivi. Wewe mzee wetu. Nitajaribu. Mara baada ya hapo mzee alivaa suruali yake ambayo hii ilikuwa na matobo kweli kweli kwenye magoti, na kisha alitoka na panga lake kwenda shambani. Sasa mama pamoja na baba mdogo alianza kuniuliza maswali, na kwa alikuwa anaonekana kuto kupendezwa na jambo hivi. Niliwapatia mkanda mzima mwanzo mpaka mwisho, na kisha nikawaambia wanisaidie kutoa taarifa kwa kina Neema. Baba mdogo alibaki kinywa wazi kwa mshangao kweli kweli. Hebo. Ina maana kwamba wa muda wote mmeishi pamoja hamjatoa taarifa kwa jambo ambalo mmelifanya? Haijawahi kutokea kabisa hiyo. Sasa tutaanzia wapi? Tutajibu nini? Na itakuwaje? Samahani sana nilikosea, lakini naomba sana msaada kama mtoto wenu. Nilizungumza vile. Mama alishika tama kama mtu aliyekuwa na kisukari asikiavyo corona. Mama alimkonyeza baba mdogo na kisha akamwambia Neema akapumzike kwanza chumbani. Sasa kama umeamua kuwa, kwa nini hukunipatia taarifa hata mama yako kweli jamani? Unatuletea matatizo tu na kelele ambazo hazina msingi mwanangu. Hapo una kiasi gani sasa cha pesa kusudi tuone kama tunaweza kulipa mahali? Mama, hapa mimi kusema kweli nina 30,000 tu. Mama pamoja na baba mdogo alijikuta walikuwa wanacheka kwa pamoja, japo kicheko kile hakikuwa ni kicheko cha furaha. Wakaniambia kwamba nikapumzika na kisha wao waliendelea tu na mazungumzo. Mara baada ya siku tatu kupita, baba mdogo pamoja na wazee wengine walipanga safari kwenda kwa kina Neema, na kisha nilibaki kusikilizia tu ni kitu gani ambacho kitatokea. Mara baada ya muda sasa nikawapigia simu, lakini hawakupatikana kabisa, jambo lililotoa hofu kweli kweli. Kwenye mida saa 11 hivi simu yangu iliita na kisha nilipokea. Mara baada ya kuipokea na kumbe alikuwa ni baba mdogo, alidai kwamba walikuwa wamekamatwa mara baada ya kusema kwamba Neema yuko nyumbani. Aliendelea kusema kwamba mara baada ya kufika kule walikuwa tayari walikuwa wameshaanua matanga, na kwa alikuwa anajua kwamba tayari Neema alikuwa ameshapoteza maisha. Kwa hivyo alituomba kwenda kituo cha polisi pamoja na Neema, mzee wangu pamoja na mama. Nilitokwa na kijasho chembamba mpaka nikawa najisemea tu, hivi Mungu wangu jamani, nilimkosea kitu gani? Na kwa sababu ilikuwa ni jioni nikaona twende kesho. Nilimwambia Neema kwamba kesho twende nyumbani kwao kuwasalimia wazazi wake, na kisha nikatoka na kumwambia mama habari nzima. Mama alibaki alikuwa ameganda tu kama mtu aliyepigwa na shoti ya umeme na kisha aliguna tu. Nilimwomba nisaidie kumwambia mzee kwa sababu najua ilikuwa ni balaa kweli kweli. Na muda si mrefu mzee akarejea tena nyumbani na huku alikuwa anapiga miruzi. Mara baada mzee kufika ndani na huku alikuwa anapiga miruzi, aliketi kwenye kiti chake na kisha alitoka nje. Mama alichukua nafasi ile kumfuata kusudi amweleze hali halisi. Mara baada ya kuambiwa sasa, mzee wangu aligomba kweli kweli kama nguruwe aliyekosa chakula. Habari gani sasa hizi? Kama wanafungwa acha wafungwe tu. Nishasema mimi kila siku lakini hamtaki kunisikia. Sasa leo yamewakuta mnaanza eti oh, sijui wako polisi mara nini mara nini. Narudia tena kusema kwamba sihitaji mtu anayehusisha kwenye upumbavu kama huu kwa namna yoyote ile. Neema mara baada ya kusikia hivyo sasa alikuwa amepata taharuki na kisha akaniuliza, bibi, kwa nini akina nani ambao wako polisi? Ni mtoto wa mjomba tu. Alikamatwa eti anazuru na mtaani. Akumbe ni hilo tu. Basi ataisha. Mara baada ya muda mfupi sasa mama aliniita na kisha nikaenda kumuita mwenyekiti wa ukoo kusudi aweze kusimama kwa niaba ya mzee. Bahati nzuri alikubali na roho yangu ikawa imeridhia kabisa. Kesho yake tuliongozana na kuelekea kwa kina Neema, na huku tulikuwa tunatakiwa kwanza kupita kituo cha polisi. Tulifika polisi na ghafla Neema akamwona mzee wake ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na hasira kweli kweli. Aliwaambia polisi kwamba watu weke ndani, na kama sielewelewi vile walituingiza ndani, na kisha mama pamoja na mwenyekiti wa ukoo walibaki kwa nje tu. Tuliwakuta akina baba mdogo, na kisha mara baada ya muda wakatufungulia na kisha kuanza kuchukua maelezo. Tulikaa takriban masaa mawili, na huko nilikuwa nawaza kwamba anaenda kuzeekea gerezani. Tukiwa ndani, mama aliendelea tu kumbembeleza baba Neema mpaka akawa amepunguza makali yake. Polisi baadaye sasa aliwaita wazazi wangu pamoja na Neema, na kisha walikuwa wamefikia makubaliano. Makubaliano hayo mojawapo ilikuwa ni kufunga ndoa pamoja na kulipa mahari ya milioni 1.